Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa ni kuhusiana na shows ambazo ziliweza kutokea this time. Tumeweza kuona wasanii mbalimbali wamekuwa wakiweza kupiga show maeneo tofauti tofauti, na wadau by the way wa burudani, mashabiki wenyewe kwa namna moja ama nyingine wamekuwa pia wakitoa mawazo yao kwa namna tofauti. Tulikusogezea habari kuhusiana na show ya Harmonize ambayo aliweza kuifanya Masasi huko Mtwara, lakini pia this time tuna habari kubwa kuhusiana na show ambayo iliweza kufanyika pande za Mbeya. By the way, tuliweza kuona Wasafi waliweza kutua kule, Diamond pamoja na Zuchu walikuwa miongoni mwa watu ambao walitumbuiza pamoja. By the way, show yao imeweza kuzua mjadala mkubwa sana kupitia Twitter, na ni mjadala ambao nimeweza kukutana nao nikasema ni usogeze, huenda ukachangia na wewe pia mawazo yako, kwa sababu umekuwa mjadala ambao umeweza kuzua mada kubwa sana kupitia Twitter na vitu kama hivyo. By the way, miongoni mwa story kubwa ndio hiyo. Gonga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, lakini pia tuachie maoni yako, utakuwa umeweza kutisha kinoma noma. By the way, show ya Diamond huko pande za Mbeya ilikuwa ni miongoni mwa show ambayo by the way ilijaza sana. Tunafahamu kwamba walikuwa wanafanya promotion ya Wasafi Bet kule na show ilikuwa haina kiingilio. By the way, nyomi la watu lilikuwa la kutosha kama ambavyo unaweza kushuhudia kwenye video, lakini pia performance ilikuwa ni kali kinoma noma. Hasa mawazo ya wadau mbalimbali yamekuwa yakitofautiana kwa namna tofauti na kila mtu amekuwa akitoa maoni yake kwa namna tofauti. Hasa back in business, back in story ni kwamba show ya Diamond pamoja na Zuchu ambao wameweza kupiga huko pande za Mbeya, by the way, imekuwa ikizua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu mbalimbali wakiweza kuelezea jinsi ambavyo wameweza kumzoea Diamond anavyoperform, wengine wakiamini kwamba Diamond uwezo wake umeshuka, wengine wanasema kwamba uwezo wa Diamond uko pale pale kwa kuwa show ilikuwa ni ya bure na vitu kama hivyo, basi ndo akaamua kufanya hayo ambayo ameweza kuyafanya jukwani na vitu kama hivyo. Mtuachie maoni yako kuhusiana na show ya Mbeya, kama uliweza kushuhudia ama uliweza kuitazama, tujue pia na wewe unawaza nini. Lakini kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Kailunu anasema kwamba itoshe kusema kwamba kaka yetu Diamond Platnumz kachoka vibaya mno. Imagine crowd kubwa ya watu kama hao eti ndo performance ikaonesha, na inaonyesha kwamba jinsi gani hakujipanga wala kujiandaa vizuri kwa hawa ndugu zetu wa Mbeya. Lakini pia hakuishia hapo, akaendelea kutoa koti nyingine ambazo zinaendelea, ni tweet zilikuwa ni ndefu kinoma noma. Akasema mziki sio tu entertainment ila biashara pia. Love na kazi should be always separated. Kama unataka kufanya kazi nzuri na mashabiki wapende, huwezi kuta na vikezo kwenye stage wana performance huku wakionyesha mahaba yao. Na akaendelea kusema kwamba the same goes to wanamuziki wa mbele. Tanzania artists have a lot to learn huko mbele. Well, music is a career and career is not about messed up. Sio kwa ubaya, ila Diamond Platnumz is playing very cheap game this time. Is not his standard. Anasema pia hata kama ndo kiki is boring. Lakini pia akasema if Diamond na Zuchu ndo wanapendana sawa, hatukatai, lakini wakija kwa stage waje na professionalism yao, sio kama wapenzi. Lakini pia akasema hii performance ya Mbeya sasa is too much boring. Yani ni kama mtu anashoot music video utadhani wapo kwa stage lakini wamejisahau na vitu kama hivyo. Akaweka hashtag jicho la mtaa. Pia akaanza kujibiwa sasa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanatoa pia maoni yao, na yeye akawa anawajibu kwa namna tofauti. Kuna huyu ambaye anaitwa Bakayo Sako anasema kwamba Kailunu, Diamond Platnumz I think kwa upande wake Mbeya alifanya show ambayo ilihitajika. Show ilikuwa ni maalum kwa ajili ya promotion ya Wasafi Bet. Hakukuwa na kiingilio, ndio show unapata ukienda kuangalia bure. Na akacheka kinoma noma. Kuna huyu jamaa basi jamaa akamjibu Kailunu akamjibu akamwambia kiingilio is nothing brother. Mtu anaacha mambo yake huko siku mzima kusimama anakutazama wewe. You have to show a person that you got something. It's not a matter of kiingilio hapa. Anasema do you really call this promotion? Promotion my foot. Noma kweli. Huyo mtu ambaye anasimama sasa promotion na miguu yake vipi inaenda na vipi na vitu kama hivyo. Kwa jamaa akaendelea kuwa anapinga, lakini pia mwingine anasema oya, show ilikuwa bure wazee, si ndio? Ulitaka perform vipi? Lakini pia jamaa akasema kama ya bure why ile badha kwenda kuwasimamisha ndugu zetu kwa show kama ile, kwa jinsi Diamond Platnumz anavyopenda, unahisi hata angekuwa anasema na kiingilio watu wangeacha kuja, wangekuja. Au mwingine anasema pia unatafuta engagement sio? Noma kweli. Au mwingine akasema pia haukuangalia show nzima, nyamaza tu mzee. Akamjibu akamwambia pia brother, nimeona show nzima. Akasema brother, nimeona show nzima, nisije kuwa hapa sahihi. Lakini pia falsafa anasema pia yani show aliyodumu stejini takriban masaa mawili, umechagua na kuzungumzia dakika 10 alizoimba na Zuchu. Itoshe kusema wewe ni Mwijaku uliyepooza. Jamaa anasema haya masaa mawili kwani aliimba peke yake? Lakini pia kuna huyu ambaye anaitwa Sestain anasema kwamba ukiwa uhamini msemo kwamba mapenzi upofu, rejea mapenzi yao. Diamond pisi zote ambazo amekutana nazo, hata wale mavideo queen wake wamemzidi mbali sana Zuchu kwa muonekano, ila jamaa kaoza hapo. Na mshikaji akajibu akasema pia hapa wao kama ni wapenzi hawakatai, ila showing their love ya more than 5 minutes kwa stage ndio mbaya hivyo. Diamond ni mtu mkubwa sana ujue, noma kweli. Lakini pia mwingine anasema hakika kwa upuzi huu watanirudishia pesa zangu, noma kweli. By the way, jamaa akashare pia post nyingine ama performance ya Diamond ya mwaka 2020 ambapo alikuwa Mbeya, akasema hasa now we can see the difference. Energy aliyotumia last time ni tofauti sana. Stage performance inahitaji energy ya hali ya juu, either stage playing or music performance. He was really full of himself. Jicho la mtaa. Anasema kama ataendelea kufanya hivi then yupo mbioni kupoteza mafansi wake wanaopenda kazi yake, sio mafansi ambao wanapenda umbea. By the way, kila mtu akawa anatoa sasa comment zake kuchinda bila kwenye comment section kutokana na mada za mshikaji. By the way, mshikaji amefanya comparison, kachukua show ya mwaka 2020 ambayo Diamond aliweza kufanya performance kule Mbeya, lakini pia akachukua na hii clip ambayo imeweza kupostiwa na Dizzim Online, by the way, ikiweza kuonyesha performance ya Diamond kule Mbeya usiku wa juzi. Ukiangalia vizuri ni tofauti na vile ambavyo tuweza kushare video za wasanii wengine na the way ambavyo tulikuwa tumezoea kumwona Diamond anapopokelewa na vitu kama hivyo. By the way, labda huenda ni kama ambavyo watu wanavyochukulia kwa namna tofauti, kila mtu amekuwa na mawazo yake. Ukiangalia vizuri, wakati ambapo Mbosso amekuja na Diamond jukwani, wamekuja kufanya performance pamoja. Ukiangalia vizuri mashabiki wamekuwa na vibe la hatari kutokana na ile style yao ya kugawana mashabiki upande huu na upande huu na vitu kama hivyo. Na ukiangalia vizuri wakati Diamond anaperform, kama vile mashabiki walikuwa kuna baadhi wanaonekana kama hawarespondi sana kama ambavyo kawaida yake inaonekana. By the way, mawazo yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na performance ambayo imeweza kufanyika huko Mbeya. Wewe kama mdau wa tasnia, mfuatiliaji, unahisi kile ambacho kinaelezewa ni kweli? Nini maoni yako? Tuachie maoni yako hapa chini bila kwenye comment section, tuweze kuona wangapi wanawaza nini. By the way, naamini huenda performance labda ilikuwa inatakiwa iende kwa mfumo huo na vitu kama hivyo. We never know, man. So let's just wait and see tuweze kuona wangapi wanawaza nini. Mtakuwa mmeweza kutisha kinoma noma. Gonga like kwenye video, subscribe channel hizi kama bado, tufollow kwenye mitandao ya kijamii kuanzia Facebook, Twitter na Instagram. Jina ni moja @MwendokasiTV, lakini pia @TMTV utakuwa umetisha kinoma noma. Go by the name Stefano Tem once again. Kwa leo sina la ziada. Till next time, bye bye. Ciao. Boom.
Unapenda chokoleti kwa vanilla nila, yani tam tam city kichanga kama Jamila. Penzi koleza uji wa Dubai, nyumbani pambe moto kama mafuta kwa karai. Na ulivyo katotoriko mpaka kokoriko, utoni kulamba mwiko sakafuni kwa tandiko kokoriko, mama taniua ya leo kiboko imezidi utamu asa kukuacha wewe